Ebana, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo tuko na G Nako ambaye anazungumza na anasema kwamba Weusi hawajamtenga Luffa. Kupitia Enewz tulishawahi kuripoti kwamba Luffa amekuwa akipitia wakati mgumu kidogo kwenye maisha yake. Aliugua sana na akapelekwa hospitalini akalazwa kwa siku kadhaa, akarudishwa nyumbani akaugua tena na akabidi tena apelekwe hospitalini na kulazwa. Takriban wakati unafanya interview na G Nako zilikuwa zimeshapita siku kama 6 kama sio 7, Luffa alikuwa amelazwa hospitalini. Kupitia Enewz ya EastAfricaTV leo tumezungumza kuhusu Weusi kuendelea kumsaidia na kumhudumia Luffa, ukiwa ni miongoni mwa producers ambao amewatengenezea ngoma kubwa tu Weusi. Leo G Nako anazungumza.
Nikaenda resi sikushtuka kwamba labda usodemu wa majina na material ni ngumu kumpa vina inge interior mi waga OG just
Anaendelea poa. Jana nilitoka kumcheki. Yuko Lugalo kama siku ya 6 ama ya 5 kama sikosei. Yeah, lakini anaendelea poa. Jana nilitoka kumcheki na probably kesho asubuhi pia nitaenda kumcheki. Yeah.
Kwa maana kwamba amepumzishwa, amepumzika hapo.
Amepumzika kwa sababu ilibidi apumzike ili aweze kufanyiwa matibabu. Yeah, amelazwa. Yeah.
Matibabu gani hayo anachukua muda mrefu kidogo na akiwa anasubiri hapo?
Sidhani kama mimi nastahili sana kuzungumza ni kitu gani anaumwa na vitu kama hivyo, lakini ni mgonjwa na yupo Lugalo kwa sasa hivi. Yeah.
Palisikika story na sauti kwa maana kwamba weusi wamemtenga Luffa. Umeona bwana. Nikasema nimekutana na mweusi, ngoja nimuulize hili swala. Wakitokea watu wakizungumza hivyo, hiyo unaitafsiri vipi?
Unajua kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinatokea katikati ya watu, kitu kikitokea au mtu labda akipata matatizo, lakini unajua watu wanaweza kuwa wanaongea, lakini mwisho wa siku huwa hawafahamu undani wa vitu. Lakini nachoweza kukuambia kwamba Luffa siku ya kwanza anaumwa, mimi na Ludize ndo ambayo tulimpeleka hospitali na tulikaa almost mpaka asubuhi, tukaruhusiwa tukamrudisha nyumbani. Kesho yake tena akakaa, jioni akapelekwa hospitali, tukaenda kumcheki. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo watu wanavizungumza ambao hawavifahamu, na hivi ninavyokuambia mimi jana tu nilikuwa hospitali, unaelewa? So yeah.
Pengine kunahitajika msaada, watu waweze kumsaidia, au nyinyi weusi mnaweza kukamilisha maradhi yake akawa sawa tu, akarudi kwenye hali yake inayostahili.
Anaendelea vizuri kama nilivyokuambia, yuko Lugalo anaendelea kupatiwa matibabu na anaendelea poa. Kama kitatokea chochote labda kwenye msaada na nini, nafikiri inaweza ikasemwa, lakini kwa sasa hivi yuko poa, anaendelea vizuri.
Upasuaji wa aina gani anatakiwa afanye?
Sidhani kama mimi nina nafasi ya kuzungumza hilo.
Gari umeniwasha, na hiyo rosto yangu ndani ya